Mimi mtumishi wako nitafurahi kwako Bwana. Nitatembea kwa yale yako Mungu,
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Bwana awe nanyi.
Na awe rohoni mwako.
Nia za misa kumshukuru Mungu kwa baraka zake kwa wanafunzi wake kumaliza mitihani yote salama. Mungu Roho Mtakatifu, Mama Bikira Maria mwombezi wetu na Mtakatifu Yuda Tadei wasimamie usahihishaji wa wanafunzi wafaulu vizuri mitihani hiyo. Kumshukuru Mungu kwa kufikisha miaka 59 ya umri na anamuomba Mwenyezi Mungu aendelee kumjalia miaka mingi zaidi. Pia anawaombea marehemu Oresta Onguliana na John Michael. Mungu ajalie pumziko la milele. Ndugu zangu, tukimshukuru Mungu kwa siku hii ya leo, tukabidhi pia kazi zetu mikononi mwake na matarajio yetu mikononi mwake, lakini kadiri ya mapenzi yake atujalie kadiri ya mahitaji yetu. Tukiri dhambi zetu tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo haya matakatifu. Wewe uliyetumwa kuwaponya wanaotubu moyoni, Bwana utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Wewe uliyekuja kuwaita wakosefu, Kristo utuhurumie.
Kristo utuhurumie.
Wewe uliyeketi kuume kwa Mungu Baba ukituombea, Bwana utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Amina.
Tuombe. Ee Mungu, kwa njia ya unyenyekevu wa mwanao umeuinua ulimwengu uliokuwa umeanguka. Wajalie waamini wako furaha takatifu, ili hao uliowaondoa katika utumwa wa dhambi wapate kuifikia furaha ya milele. Kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele.
Amina.
Somo la kitabu cha Mwanzo sura ya 32 aya 22 hadi 32. Yakobo aliondoka usiku ule, akatwaa wakeze wawili na vijakazi wake wawili na wanawe 11, akavuka kivuko cha Yaboki, akawatwaa akawavusha mto, akavusha na vyote alivyokuwa navyo. Yakobo akakaa peke yake na mtu mmoja aliyeshindana naye mweleka hata alfajiri. Naye alipoona ya kuwa hamshindi, alimbusu panapo uvungu wa paja lake, ukateguka uvungu wa paja la Yakobo. Alipokuwa akishindana naye, akasema, "Niache niende, maana kunapambazuka." Akasema, "Sikuachi. Usiponibariki Akamuuliza, "Jina lako nani?" Akasema, "Yakobo." Akamwambia, "Jina lako hutaitwa tena Yakobo, ila Israeli, maana umeshindana na Mungu na watu, nawe umeshinda." Yakobo akamuuliza akasema, "Niambie tafadhali jina lako." Akasema, "Kwa nini waniuliza jina langu?" Akambariki huko. Yakobo akapaita mahali pale Penueli, maana alisema, "Nimeonana na Mungu uso kwa uso, na nafsi yangu imeokoka." Jua likamzukia, akavuka Penueli, akachechemea kwa sababu ya paja la mguu wake. Kwa hiyo wana wa Israeli hawali ule mshipa ulio katika uvungu wa paja hata leo, maana alimgusa Yakobo panapo uvungu wa paja katika mshipa wa kiuno. Neno la Bwana.
Tumshukuru.
Nikutazame uso wako katika haki.
Nikutazame uso wako katika haki.
Ee Bwana, usikie haki, usikilize kilio changu, utege sikio lako kwa maombi yangu, yasitoke katika midomo ya hila. Nikutazame uso wako katika haki.
Nikutazame uso wako katika haki.
Hukumu yangu na itoke kwako, macho yako na yatazame mambo ya adili. Umenijaribu moyo wangu, umenijilia usiku. Umenihakikisha usione neno. Umeniinua kinywa changu kisikose. Nikutazame uso wako katika haki.
Nikutazame uso wako katika haki.
Ee Mungu, nimekuita kwa maana utaitika. Utege sikio lako usikie neno langu. Dhihirisha fadhili zako za ajabu, wewe uwaokoaye wanaokukimbilia. Kwa mkono wako wa kuume uwaokoe nao wanaokuondokea. Nikutazame uso wako katika haki.
Nikutazame uso wako katika haki.
Unifiche chini ya uvuli wa mbawa zako, mimi nikutazame uso wako katika haki. Niamkapo nishibishwe kwa sura yako. Nikutazame uso wako katika haki.
Nikutazame uso wako katika haki.
Shangilio.
Haleluya.
Kondoo wangu waisikia sauti yangu, nami nawajua, nao wanifuata. Haleluya.
Bwana awe nanyi.
Nawe rohoni mwako.
Somo kutoka katika Injili takatifu kama ilivyoandikwa na mwinjili Mathayo.
Utukufu kwako ee Bwana.
Yesu walimletea Yesu mtu bubu mwenye pepo, na pepo Alipotolewa yule bubu alinena. Makutano wakastaajabu wakasema, haijaonekana hivi katika Israeli wakati wowote. Lakini Mafarisayo wakasema, kwa nguvu za mkuu wa pepo atoa pepo. Naye Yesu alikuwa akizunguka katika miji yote na vijiji, akifundisha katika masinagogi yao na kuihubiri habari njema ya ufalme na kuponya magonjwa yote na udhaifu wa kila aina. Na alipowaona makutano, aliwahurumia kwa sababu walikuwa wamechoka na kutawanyika kama kondoo wasio na mchungaji. Ndipo alipowaambia wanafunzi wake, mavuno ni mengi, lakini watendakazi ni wachache. Basi mwombeni Bwana wa mavuno apeleke watendakazi katika mavuno yake. Neno la Bwana.
Sifa kwako Ee Kristo.
Na sasa tumpelekee Mwenyezi Mungu maombi yetu. Tunakuomba Ee Mungu, ijalie nchi yetu amani, ili watu waweze kuishi na kufanya kazi ili kujipatia mahitaji yao ya maisha ya kila siku. Ee Bwana,
Twakuomba utusikie.
uzibariki bidii za viongozi wa nchi yetu katika kuliongoza taifa letu. Ee Bwana,
Twakuomba utusikie.
uwaangaze wote wasiokuamini bado, ili wakuamini na kuifuata njia yako. Ee Bwana,
Twakuomba utusikie.
uwasaidie maskini na wote wenye shida mbalimbali kama vile njaa, vita, magonjwa na wasiwasi katika maisha. Ee Bwana,
Twakuomba utusikie.
uwahurumie wagonjwa na walio mahututi, na uwapokee kwako wote waliokufa katika siku ya leo. Ee Bwana,
Twakuomba utusikie.
tunaomba hayo yote kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Malaika wa Bwana. Salini ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubaliwe na Mungu Baba Mwenyezi.
Bwana apokee sadaka mikononi mwako kwa sifa na utukufu wa jina lake, na kwa manufaa yetu sisi na ya kanisa lake lote takatifu.
E Bwana, tunaomba sadaka tunayotoa kwa heshima ya jina lako ikutakase na ituwezeshe kutenda siku kwa siku kadiri ya uzima wa mbinguni, kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Bwana Awe nanyi.
Na awe rohoni mwako.
Inueni mioyo.
Tumeinua kwa Bwana.
Tumshukuru Bwana Mungu wetu.
Ni vema na haki.
Kweli ni vema na haki, tendo la kufaa na kuleta wokovu. Tukushukuru wewe daima na popote, Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele. Wewe ulimuumba mtu kwa wema wako, na alipoadhibiwa kufa kwa mujibu wa haki, ulimkomboa kwa sababu ya huruma yako, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kwa njia yake malaika usifu adhama yako, enzi ukuabudu, na mamlaka ukupigia magoti wakitetemeka. Mbingu na nguvu za mbinguni na waserafu wenye heri wakuadhimisha pamoja kwa shangwe. Tunakusihi utujalie tujiunge nao kwa wimbo wa sifa, tukisema kwa sauti ya unyenyekevu.
Mtakatifu, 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 Bwana Mungu wa majeshi, mbingu na dunia zimejaa utukufu wako.
Bwana.
Hosana juu mbinguni. Mbarikiwa ajaye kwa jina la Bwana. Hosana juu mbinguni.
E Bwana, kweli mtakatifu na chemchemi ya utakatifu wote, tunakuomba uvitakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitwaa mkate, akashukuru, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo, baada ya kula, akitwaa kikombe na kushukuru tena, aliwapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fumbo la imani.
Ee Bwana, tunatangaza kifo chako na kutukuza ufufuo wako mpaka utakapokuja.
Na kwa hiyo, Ee Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kukutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja. E Bwana, ulikumbuke kanisa lako liloenea popote duniani, ulikamilisha katika mapendo, pamoja na Baba Mtakatifu wetu Leo wa 14 na askofu wetu mkuu Yuda Thaddaeus Ruwa'ichi na askofu wetu msaidizi Henry Mchamungu na waklero wote. Wakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako, wapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kukusifu na kukutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo. Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele.
Amina.
Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu Na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu
uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
E Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
Ee Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, amani na waacheni, amani yangu nawapa, usitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unayeishi na kutawala milele na milele.
Amina.
Amani ya Bwana iwe daima nanyi.
Na iwe rohoni mwako.
Mwana kondoo wa Mungu
Uondoaye dhambi za ulimwengu, utuhurumie. Mwana kondoo wa Mungu, uondoaye dhambi za ulimwengu, utuhurumie. Mwana kondoo wa Mungu, uondoaye dhambi za ulimwengu, utujalie amani.
Tazama mwana kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao wote walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo.
Ee Bwana, sistahili kuingia kwangu, lakini sema neno tu, na roho yangu itapona.
Wateule wa Bwana, karibuni mezani kwake. Bwana awaalika enyi wenye moyo safi. Wateule wa Bwana, karibuni mezani kwake. Bwana awaalika enyi wenye moyo safi. Amewaandalia karamu takatifu, mwili na damu yake, chakula safi cha roho. Amewaandalia karamu takatifu, mwili na damu yake, chakula safi cha roho.
Amina.
Kwanza tujitakase nafsi zetu wenyewe, tukisha kutakana tujongee meza yake.
Wateule wa Bwana, karibuni mezani kwake. Bwana awaalika enyi wenye moyo safi. Karamu takatifu, mwili na damu yake,
Chakula safi cha roho.
Ubavu wake Kristo yanioshe, mateso ya Kristo nguvu yanizidishie. Ee Yesu mwema, unisikilize, katika madonda yako unifiche, usikubali nitengwe nawe, na adui mwovu unikinge. Saa ya kufa kwangu uniite, uniamuru kwako nije, pamoja na watakatifu wako nikutukuze milele na milele. Amina.
Tuombe. E Bwana, sisi tulioshibishwa na sadaka kubwa namna hii, tunakuomba tujalie kuitunza zawadi hiyo iletayo wokovu, wala tusiache kamwe kusifu kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Tumsifu. Naomba tukae tafadhali. Tumsifu Yesu Kristo. Basi sio misa ya mwisho, lakini kwa nimesimama hapa ninaaga. Paroko hajui kama ninaaga, lakini ninaaga. Tutajua na huko huko, akiniambia nirudi kuaga, lakini sidhani kama nitarudi kuaga bwana. Jana nilipangiwa parokia mpya, nilikuwa sina kituo, kila nikienda pale namuuliza, kwa nini pale unakaa wapi? Nilikuwa napata kigugumizi, nakaa wapi sasa? Naambia tu niko kanisani humu. Sasa jana basi wakanipangia, askofu akanipangia kituo kule Miembe Saba, sijawahi kufika. Huyu hapa ndo ananipeleka, wala hata sijui njia inaelekea wapi. Kwa hiyo nitaenda huko asubuhi, nikikuja tu chai naenda kule. Naenda kule, basi nafurahi kwamba naenda tena kitu kingine kufanya kazi ya Mungu. Moja ambalo nimefurahi hapa, na sio hapa tu, nimeona mahali pengi ambapo kweli linatusaidia sisi mapadri. Kadiri mnavyo sali kwa bidii, mnatufanya sisi mapadri pia tusali kwa bidii, kama hamjui. Sijui mnaelewa, lakini huwa mnaelewa, lakini yaani kadiri mnavyosali kwa bidii na sisi tunafanya tufanye nini? Tusali kwa bidii. Nilienda likizo, nikaenda kijijini huko kwangu kijijini, nimekulia kijijini huko mimi. Huko ujanja nimepatia huko mjini tu hivi karibuni. Nimekulia huko vijijini. Nikienda misa asubuhi kule kwetu kule kuna mashirika shirika maana Moyo Mtakatifu wa Yesu, Mtakatifu Yosefu, Bikira Maria na watoto. Kila nikienda katikati ya wiki, na kuta kanisa ni nusu. Yaani karibu nusu. Wewe unafahamu kijijini kwetu pale kuna kanisa Kigamboni. Nusu. Nikienda Jumanne nusu. Nikienda hivi nikasema hivi kumbe mimi naweza nikabaki nyumba wakaenda mbinguni hao, mimi nikabaki tu nang'ang'aa macho. Ndio maana nimesema hilo. Kwa hiyo na hapo pia si unaona karibu jitahidi ukiongezeka ni vema zaidi. Unaona eh? Lakini nafanya vizuri. Na tumieni kanisa hili la kuabudu hapa mara nyingi kadiri iwezekanavyo. Hamtakuja kuniambia kwa sababu hamtaniona, na wala sitaki niambie. Niambie ili iweje? Ila mtaona makubwa, mtaona makubwa kwa kumwabudu Yesu wa Ekaristi ambaye daima yuko kati yetu. Katika taabu tutaweza kuzibeba, katika furaha tutakuwa na furaha ya kweli, na katika mahangaiko tutapata tulizo kwa Kristo. Lakini tusisahau kuombea wengine. Hao tunaodhani wakati mwingine hawatazamiki machoni kwa Mungu, bado ni wana wa Mungu na Mungu anawapenda. Na dakika ya mwisho kama yule mwizi wa msalabani, hamwezi kujua, hamwezi kujua dakika ya mwisho yule mwizi yule kwa jina wangu yule mwizi ni nani? Patron kwa Kiswahili ni patron kwa Kiswahili ni patron kwa Kiswahili patron kwa Kiswahili nini? Msimamizi, ni msimamizi wa wafungwa.
Nafikiri ni msimamizi wa wafungwa. Kwa hiyo watu unaona, ombeni watu. Msisali kwa ajili yenu pekee yenu. Na kosa tunalofanya kubwa ni kusali tu, Mungu naomba unisaidie hiki, naomba unisaidie hiki, naomba unisaidie hiki, naomba hata kushukuru za wakati mwingine hatukumbukani. Lakini ndio moja ya Mungu ndio moja ya mambo ambaye alitoa sana shukrani hapo kweli. Nisiwasemee uongo. Lakini mara nyingi naomba hiki mimi, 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 mimi. Kosa tunalofanya ni mimi, mimi, mimi. Kwa hiyo tusali, tuendelee kusali hivi na uchache wetu sio wachache sana. Kumuomba Mungu, kumshukuru Mungu na kuwaombea wengine. Kazi ya kanisa ni kuwapeleka watu kwa Mungu. Na sisi mapadri tuombeni. Maisha yetu na matege sijui, lakini tuombeni tu. Sijui nimesemaje? Yana matege, mtuombeni, msiseme seme, lakini yako tusema. Sasa tu kusema, mkitusema ya ukweli sawa, ya uongo mwache. Sasa nitumie neno gani? Sasa tumia neno kali tu. Unaona? Na padri lazima aseme. Kwanza padri ni mtu maarufu. Mimi nikisema huwa napata burudani. Anajua huyu. Yaani napata burudani kweli kanisema sema. Ila huwa nategesha masikio. Kama ile la kweli, naanza ku. Kama la uongo, yaani ni burudani. Kwa hiyo padri lazima aseme. Kwa sababu ni mtu maarufu. Na frateri kama nataka upande utaki kusema, achana na biashara hii. Sio unasikia? Kama unataka upande unataka kusema, achana na biashara hii. Kwa sababu kila siku utagombana na watu. Kila siku, yaani unasema mwishoni hata misa utaadhimisha. Wewe si unaonekana hapa, mimi sinaonekana kuliko wewe. Hapa ananiangalia macho mangapi? Sasa piga mahesabu haraka. Macho ngapi ananiangalia hapa? Macho 27. Unataka kusemaje? Huo ni very hesabu. Kwa hiyo sasa yaani hivyo. Lakini tuombeni sana, tuombeni. Na washukuru na nimeshukuru muda niliokaa hapa. Kwa kweli nashukuru kweli. Kwa dhati. Na mimi sikuwa sisema kila ambacho haiko kwangu, sisemi kwa unafiki. Mimi siko hivyo. Kwa hiyo nawashukuru sana kabisa na naomba tuendelee kuombeana. Paroko sijamwaga, lakini sitegemee kuniambia tena Jumapili mimi niwepo hapa. Jumapili naenda misa kule huko ambako sikujui. Naenda kujua asubuhi hii. Sasa nisubiri nini? Likizo imeshaisha, nasubiri nini? Mkiniona ona hapa napita mara nimekuja hapa. Mwisho mtasema ile ghorofa vizuri mtu anataka kuondoka hapa lini? Naenda. Uniambia sina nyumba lakini nafikiri nitalala kwa jirani. Lakini Jumapili lazima tuadhimishe misa. Nawashukuru. Nawashukuru sana. Endeleeni kusali, mnatutia moyo. Tunapokuja tunapoamka asubuhi tunaona watu. Hata ukitaka kupata uvivu, ndio ameshakuja tena. Kwa hiyo alikuwa ni mkanda alikuwa ananiambia. Nilisema mahali alikuwa ananiambia, we ukiona alikuwa sio kama nakumbuka, nitamuuliza asubuhi, nikumbushe nimuulize. Alisema siku nyingine aliniambia siku, wewe ukiona maisha huko yamekushinda, huku usiondoke. Unaenda wapi? Kaa huku huku, endelea kupitia utakatifu huku. Unakaa lazima kwani wenzako tutakuzonga zonga, tunakuambukiza utakatifu. Sio, nielewa. Sasa nitasema nini nimesahau. Unaona, kwa hiyo sasa nilikuwa nasema tunapoona mnatuzonga zonga na sisi tunapata nini? Tunapata wokovu huku. Yaani tunasaidiana tu. Yaani maisha karibu ya wote yanapita pita. Fadhili ya kwa vinyoka labda. Sijui. Ya vinyoka. Na? Haja ya vinyoka. Na viti vinyoka hapa ya vinyoka. Kila mtu sister ya vinyoka. Sister, ya vinyoka. Wewe sister ya vinyoka. Mbona muulizi mimi? Na kwa imepita pita tu. Kila siku yaani ni neema ya Mungu tu. Tumsifu Yesu Kristo. Na watakia siku njema. Asante sana. Bwana awe nanyi.
Awe rohoni mwako.
Awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina.
Nendeni na amani.
Tumshukuru Mungu.
Nitakushukuru.
Nitakushukuru kwa kuwa nimekuumba kwa jinsi ya ajabu.